Mchawi.
Unataka nifanye nini malkia wangu?
Mbadilishe akili mwana wa mfalme. Anioe mimi na asimuoe Juli. Shabaha ya utawala ipo kwa huyo pia. Asiulize chochote kile kuhusu Juli.
Ewa, wewe una akili sana. Yaani malkia una kitu kuliko Juli. Aha. Nini ujira wangu baada ya kazi hii?
Ni wewe kuwa muhimili wa utawala wangu na sio Babu Tano tena.
Bikabichi, malkia wa kichawi, nini faida baada ya kutendeka madhambi yote haya?
Unathubutuje kunyanyua mdomo wako wakati watawala wanaongea? Utauponza.
Makabichi, mfunze kibaraka wako wajue jinsi ya kuongea na mimi. Nakataga kichwa, huwa sichekeshi.
Sawa malkia, nafikiri huu ni wakati wa kuuangusha mbuyu.
Hakikisha afiki mtu kwenye hili eneo. Waasi wana mahitaji. Tuendelee kusubiri misaada ya washirika wetu.
Sasa fanyeni ule uzembe kama mliofanya kwanza, mtanijua mimi ni nani.
Wewe ndio Bigegedu, si ndio? Eh? Sasa wewe si ulinyima mguu wewe, mguu wa ule mtoto wewe, mguu ulikuwa mtamu ule. Sasa nataka misukule yangu. Wewe umenibia misukule yangu wewe. Sasa leo nibia misukule yangu, la sivyo nakumaliza wewe.
Rose, kuna nini? Wewe nishakwambia. Mbona hutaki kunielewa Rose? Haya ni kawaida, yatapita.
Shazadi, Shazadi, umekuwa ni bingwa kujiamulia mambo, si ndio? Eh? Kwa sababu nimekuwa ukaribu na binti yangu, unaona kama vile umeshaoa, si ndio? Na unajiona kama umeshaoa, lakini bado unaona kwamba umeshatuoa wote. Umemwoa binti yangu na mimi umenioa, si ndio? Eh? Naongea na wewe.
Usijaribu kufanya chochote na wala usiingilie maamuzi yangu. Wewe ni nani kwangu? Mimi sina wazazi na kwa sasa Shazadi ni mume wangu wa ndoa.
Unasemaje wewe? Kwamba saizi Shazadi ni mume wako wa ndoa, si ndio? Eh? Mayo mashikele mageni. Kwa ndoa ipi? Umefungia wapi ambapo mimi kama mzazi sijaweza kuwa shahidi? Eh? Hivi leo hii wewe umekuwa unajiona kwamba umejizaa, umejileta wewe duniani. Huna lolote. Wewe ni kazi ya kiuno changu, wewe ni mkojo wangu. Sawa?
Rose, nishakwambia usimhukumu baba kwa hatia ya mama. Kumbuka baba yako ni mtu mzuri. Angekuwa kama unavyomchukulia, asingekulea mpaka ufikie umri huo.
Shazad, usijaribu kuingilia chochote wala usijaribu kutia neno lolote, utanikwaza. Huyu mzee ni mshenzi sana, namchukia. Mpaka sasa kanificha vitu vingi kuhusu yeye, na hata sivijui vitu vingi kumuhusu mama wala yeye. Nakuchukia we mzee.
Rozi mwanangu, nipe nafasi nikueleze ukweli halisi. Sawa rafiki yangu eh?
Hapana baba, wewe sio rafiki yangu wala mimi sio rafiki yako. Hapo awali nilijaribu kukufuata kukubembeleza ili uniambie ukweli kuhusu mama yangu. Ulidiriki kunitupilia mbali na ukadiriki kunipiga hadi kibao. Siwezi kukusikiliza kitu chochote. Mzee, kaa mbali na mimi. Kaa mita 100 na kuchukia.
Lakini Rose,
Hakuna cha lakini. Na kama ukiendelea kumtetea huyu mzee, mimi na wewe ndo basi. Nakupenda sana Shazad. Tafadhali nakuomba usiniache peke yangu.
usijali Rose, sitaondoka tena. Taendelea kuwa karibu yako, wala sitaruhusu ubaya wowote tena kutokea. Sawa malkia wangu?
Hapana mama. Waache mama, ni zamu yao sasa. Wamewatesa sana wenzao,
Amishi, kwa nini nisende kuwasaidia? Wanaweza kuuana wale, unajua.
hawawezi kuuana, ila cha moto watakiona. Malipo ni hapa hapa duniani.
Sawa. Ehe. Na kwa nini jana uliondoka bila kuniaga? Ilikuwaje?
Nikiondoka bila kukuaga, ujua so mimi ni jini.
Ni jini? Ina maana kuwa wewe jana sio wewe?
Alivaa sura yangu tu, mimi na nafsi mbili, Ya mtu na jini zote zangu.
Sawa Beyonce. Niambie binti yangu. Haya mambo utayamaliza lini? Ili mradi tu tuishi kwa amani. Nimechoka hizi heka heka.
Namngojea Malkia Juli aolewe kwanza. Mama, kichwa kinaniuma. Acha. Acha mamkubwa, kujiua ni dhambi. Usijue, bado tunaanza kupambana mamkubwa. Nakupenda.
Beyonce, umewezaje kuingia humu ndani na mlango ukiwa umefungwa?
Mimi naweza kuingia sehemu yoyote bila funguo. Wewe utaolewa na mtu unaompenda, sio babu. Kuhusu babu uniachie mimi, najua jinsi ya kumfinya. Utaolewa tarehe 6 mwezi wa 6, itakuwapo ni saa 6 mchana. Kwa heri mamkubwa, tutakutana tena.
Mimi nikuulize,
Wewe ndo umesababisha yote na kielele chako kutaka kushindana na watu wakubwa. Wewe unataka uongozi, wewe una uwezo uongozi.
Nakwambiaje, nikipata cheo yule mpumbavu wako yule atalipia ile.
Nikipata cheo kwa mbuzi wako ndama yule, ndio upate cheo kwa mbuzi ndama.
Bwana wewe ndo umenivuruga kwanza, umenipeleka kwa mganga wako hajui chochote. Kakosa anatokea mganga anakufa, anakufa kukana mwa kideli.
Wewe mtu mwingine yule mwingine yule hatuoni yule.
Wewe unaonekana kama una enjoy hapa kuwepo hapa.
Nani? Na enjoy vipi kubaliana na matokeo mbwa wewe?
Wewe. Ehe.
Nini?
Mzee Kipala huyo hapo.
Ah, wa home.
Faza! Mzee!
Tuko hapa bwana.
Baba yake Rozi!
Ah, baba usifanye hivyo bwana baba.
Wewe babake mzee Shepu Kijiko.
Mzee.
Wewe!
Kipala.
Ah. Bamkwe.
Wa home.
Baba yake Rozi. Mzee Shepu Kijiko.
We baba naniliu.
Ah, naondoka ujue yule. Piga wewe mzee!
We bwana harusi, we bwana harusi. Washengango tuko hapa.
Ah.
Bwana harusi naye tuone.
Wewe mzee!
Tena yule bwana wewe uelewi. Hamna anayetuona bwana, unapiga kelele kelele. Mimi nina njaa hapa. Sauti yako itaingia tumboni.
Wewe ujue unazingua kinoma. Wewe sasa unataka tukae tu hapa tuje kufia hapa hapa.
Sasa tutafanyaje? Yule mshenga kabisa, sisi ndo washenga yule anataka kuoa, katufuata sisi na akatukaushia. Hajafanya kusudi yule. Yule angekopo yule ametuona angekuja kutusaidia. Wewe unajua mtu anapata kamke yeye anapokuwa.
Sasa kama una njaa mimi nifanye nini? Wewe mwenyewe unapiga makelele vile vile.
Si yule pale, si yule ndo mshenga, sisi si washenga wake. Yule angekuwa ametuona na ametusikia, angekuja kutusaidia kwa sababu sisi ni watu muhimu kwenye maisha yake. Sisi ndo tunapambana tumpe mke. Sasa mfano aja, wewe unajua umuhimu wa kuoa, angetuona yule angekuja mbio mbio chezea upwiru wewe. Afu wewe ndo mimi, wewe umenichonza wewe. Unakujaje na mbuzi ambaye hajavunja ungo?
Ah, unanichanganya mimi nakufa pa alafu ujue mimi hata ule Rozi nimeishia tu kukipiga pa. Pa. Sijaonja talaza.
Unaanza badala ya kukaa hapa tuwaze mambo tunajinasuaje, unaanza kuwaza hapa mambo ya kijinga kijinga hapa, unataka cheo wewe, cheo na kimudu wewe.
Masala yangu yameenda safi, naacha mambo yako.
Inuka.
Niache sije nikaachia vitu vingine hapa bure. Ah, yule baba mchawi. Mimi saizi ningekuwa zangu nakula zangu utamu saizi na shenyewe nitagesti. Nakuja kuwekwa hapa. Ah, sema huyu baba yako mchawi kinoma. Yaani huu uchawi katoa wapi huu uchawi wa kugandisha watu hawaonekani, anakuja anatuona yeye peke yake. Ah, huyu mzee mchawi kwa kweli.
Vipi, unafahamu Sengo na Njenje mahali walipo?
Hapana. Kwani vipi?
Basi sawa, kama ufahamu walipo, inabidi ufanye haraka ili uweze kumuoa binti yako mkubwa Feti, tuweze kufanikisha hili.
Kwa kuwa binti yako Mwasi jambo limefeli. Na watu ambao wangeweza kukupinga kwenye hili ni Sengo na Njenje. Sasa kwa kuwa wapo, hatuna budi kufanya hili haraka iwezekanavyo.
Mimi kwanza nikupongeze kwa kuweza kuliona hilo. Na kiukweli unajua siku zote wanasema kama ipo ipo. Na sijajua kwa nini walikuwa wanaweka kizuizi. Huenda labda inawezekana tu wakati umefika mimi kuweza kupewa hicho kiti. Kwa hiyo nikupongeze kwa hatua ambayo umeichukua ya kuona kwamba ninastahili kuwa hapo.
Sawa. Nitaenda kuandaa sherehe za kukuvisha taji leo usiku. Kwa hiyo ningependa ukajiandae juu ya hilo.
Mimi kwa kweli sina la kusema sana. Ila ni dhahiri kwamba najisikia furaha kuona kwamba sasa umeamua kuvaa viatu vya uongozi na kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi kwa mtu sahihi.
Sawa, lakini kaa ukijua kabisa kwamba unaenda kubeba jukumu zito la kuongoza wakuu wa wachawi. Sasa si jambo ambalo linakuhitaji wewe kuwa legelege. Unatakiwa kusimama imara. Natambua umebeba mzigo mzito sana kwenye mabega yako. Unaweza ukaenda.
Sawa, asante.
Yaani huyu ningemkamata huyu mpumbavu huyu. Bigegedu. Bigegedu. Njoo sasa. Huyu vipi huyu? Eti ananikimbia. Mimi si shoga yako. Mimi shoga yangu, tumeshakula nyama za watu wengi sana. Tumekula nyama za vitoto vichanga, watu wazima. Bigegedu. Hey, unanichezea mimi? Yaani mimi ni mchawi mkubwa kabisa, ni mchawi. Tena nikakuroga hata mimi nakuroga wewe, nakuroga, nakuroga, nakuroga. Nakuroga mimi. Lakini sijasahau misukule yangu. Nataka misukule yangu Bigegedu, utanipa misukule yangu tena, utanipa. Utanipa misukule yangu. Nataka misukule yangu. Bigegedu. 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 Huyu, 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 huyu. Nakusubiri basi twende. Njoo shoga yangu. Yaani huyu nampenda, huyu nampenda Bigegedu, nampenda bure huyu. Huyu lakini mchoyo. Vile vinyama vile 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 ni laini vya watoto vile vile ni laini laini. Yeye ndo anakula huyu. Si hana meno. Si hana meno. Naipenda.
Mwasi.
Aha zom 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 zom. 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 Aha zom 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 zom.